Na baada ya kufika msibani, nimeona ukiwa unampa neno Dr. Cheni kidogo, lakini pia jinsi ambavyo umekuja inaonyesha kwamba umekuja kufariji wafiwa.
Dr. Cheni ni mwalimu wangu wa sanaa. Labda kama mlikuwa hamjui, huyu mimi ni mwalimu wangu wa sanaa toka mwaka 2000. Kwa hiyo amekuwa sehemu ya kuniwezesha pia kile kipaji ambacho kwa nacho kuonekana. Lakini zaidi ya mambo yote pia namshukuru Mungu kwa ajili yake, kwa sababu ni mtu ambaye tayari amekuwa na mafanikio ya hali ya juu sana. Kwa lazima pia tumuombee na tumuunge mkono kwa kila jambo analofanya.
Na marehemu Grace Mapunda, labda mlikuwa mnafahamiana kwenye engo zipi?
Marehemu mimi kwangu ni mama, lakini pia kwa ni msanii mwenzangu. Mimi ni mwanachama wa chama cha sanaa cha uigizaji wilaya ya Ubungo. Alafu vile vile ni mjumbe wa kamati. Lakini pia mama huyu kwangu amekuwa ni baraka na faraja, ni mama ambaye hakuwa na maneno mengi. Kama tunaona namna gani ambapo wasanii mbalimbali, kuna wasanii wengi hapa hawana shuhuda, lakini mama huyu alikuwa na shuhuda nyingi sana. Kwa hiyo hata msiba wake hujanigusa mimi tu, umetugusa watu wengi sana. Lakini bado Mungu ni mwema, na ninayo imani ya kwamba Mungu atamweka sehemu ambapo panapostahili.
Ni vitu gani ambavyo ulikuwa unavifahamu vya marehemu enzi za uhai wake na kazi zake?
Ni kazi nyingi ambazo tunazifahamu pamoja na biashara, pamoja na kazi yetu ya tasnia. Lakini zaidi ya mambo yote, kazi kubwa ambayo nilikuwa naifahamu ya marehemu ni ule uzalendo wake kwenye hii fani. Uzalendo kwenye alikuwa anaheshimu sana, anaipenda sana, na katika hii yote, hata katika mafanikio yote aliyokuwa nayo hakuwahi kujitenga na kweli. Kwa mimi nampongeza pia, ni mama bora ambaye pia heshima yake inajulikana. Ndio maana watu waliposikia habari ya msiba wake wote wamekimbilia hapa. Maana maandiko yanasema kwamba lia na waliao, hakujitenga na sisi. Kwa hiyo alikuwa ni mama ambaye ni wa faraja kwetu. Na si tu, na msiba huu umegusa watu wengi, viongozi mbalimbali, kwa sababu wanajua tabia, mwenendo wake. Ndio.
Neno lako kama mtumishi, tunaona sasa hivi misiba mara kwa mara, tena watu mashuhuri wakiwa wanapoteza maisha, labda hii kiroho imekaaje?
Habari ya msiba mara kwa mara haiwezi kukatika. Actually huu mwezi wa 11 na mwezi wa kwanza. Kwa mfano sasa hivi huu mwezi wa 11 pia tutakuwa na msiba mingine ambayo ya viongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa unabii. Sasa ni wajibu wa kila Mtanzania kuomba. Lakini pia niombe viongozi wetu wa serikali wasijione kwamba ilivyokaa pale wako sehemu salama. Wanatakiwa waombe, wamwabudu Mungu, waachane na mambo ya kale. Nimepata vizuri, waweke yani vyeo vyao sio kitu bila Mungu. Kwa hiyo tuweke tu ishara ya maombi, tuombe kwa pamoja ili tuombeane. Umeona, wasipende sana kutoa sadaka afa waombewe, waanze kuomba wao wenyewe kwanza. Yeah.
Neno lako la mwisho kuhusiana na msiba?
Neno langu la mwisho, na napenda sana kuwashukuru wasanii wote wa Bongo Movie namna ambavyo wamekuwa ni sehemu ya faraja sana. Upendo huu ambao leo umeonekana uendelee kuonekana siku zote. Lakini vile vile nashukuru pia kwa ajili ya wasanii wa BONGOFLEVA nao kujioni pamoja na sisi. Kwa hiyo ni jambo tu kwamba wasanii wote waendelee kuwa na umoja na ushirikiano kwenye kila jambo, si misiba tu. Kila jambo, hata kwenye starehe, mtu anaolewa, mtu anaoa, tujioni kwa pamoja. Umeelewa? Hii inakuwa ni tija kubwa sana. Na kikubwa zaidi pia wasanii pia tu focus kujiwekeza akiba kwa ajili ya maisha ya baadaye. Hii itakuwa ni nzuri zaidi na itakuwa ni baraka kwa watu wote.
Umetoa utabiri kwamba mwaka huu kabla hujakwisha kuna misiba ambayo itatokea, labda ni maono au ni maneno tu ya kinywani?
Haya sio maneno ya kinywani, ni maono. Actually kwamba naweza nikataja hata viongozi wenyewe. Ila kulingana na nchi yetu hii, muda mwingine unapowapa unabii wanakunyoshea vidole. Kwa nini matabiri? Mungu anasema na mimi. Mungu anaponipa unabii haniambii nikuombee. Ananiambia nikwambie wewe ili ufanyaje? Wewe ili uombe. So mimi nikuombee. Wewe ndio kumbuke njia zako utubu. Kwa hiyo toba ni ya muhimu sana.